11 Limited. Nilivyokuwa nimetoka shule Jumamosi, ndo rafiki yangu huyo Salha akasema hivi, twende tukampitie Shadia mara moja, mimi kesho nitaenda kwao. Ndo tukawa tumeenda, tukawa tumeishia hivi, tukaenda hivi mpaka mimi nikawa ndo naenda nyumbani. Salha akawa ameishia hapo kwao. Mimi ndo nikawa naenda hivi nyumbani, nikakutana na huyo mkaka. Huyo mkaka akanipigia hivi, kaambia hivi, mimi nakujua. Akasema hivi, unikumbuki? Kaniambia umependeza. Nikamwambia nimependeza na nini? Kaniambia ndio sasa nataka kuniambia kitu. Ndo Salha akaja. Salha alivyokuja kaniambia hivi, Zuhura ushachukua kalamu? Kaambia bado mimi sijachukua. Yule mkaka akaniambia hivi, chukua hii 400 kaniletee mafuta. Kamwambia kibobo kiko wapi? Akaniambia hivi, huwa atakupa kwako kwenye kifriji. Ndio akaniambia fanya haraka. Nikaenda nikachukua, nikampa yule baba hela, ndo nikachukua mafuta nikawa nampelekea. Sasa ile aliniambia nitamkuta pale kwenye bokoboko, sijamkuta kwenye bokoboko. Ndio nikawa namtafuta hivi nimpe mafuta yake, akaniita pale dirishani. Ndio alivyoniita yule mkaka akaniambia hivi, leta hayo mafuta. Kaambia hivi, chukua mafuta yako. Akaniambia hivi, wewe njoo tu usiogope. Nikawa nimeingia. Ndio akaniambia kaa hapa, mimi nikakaa. Ile saa mimi naomba hivi, naomba niende basi chooni. Akaniambia hivi, chukua ndoo. Ndo hapo hapo nikajua anataka kunifanyia vitendo vya kikatili, akafunga mlango. Afu kuna mkaka alikuwa amekaa hapo nje. Alivyofunga mlango akanitupa hapo kitandani. Alivyonitupa kitandani akaniambia kwani mimi nakufanya kitu? Nikamwambia kaka, sijakukosea, sijui kaniharibulia mwili wangu. Akaniambia hivi, kwani mimi nimekukosea kitu? Akasema hivi sijakukosea. Mimi nikamwambia hivi, jamani kaka, naomba uniache. Akanivua shati, nikamwambia, nikawa najificha hivi, nikamwambia kaka usinifanyie kitu. Akaanza kuninyonya maziwa, akaanza kuninyonya na huko shingoni. Nikamwambia kaka usinifanyie kitu, naomba unisamehe. Akaanza kuninyonya huko, ndo akaanza akanivua nguo zote, afu naye akavua nguo zote, na akaniingilia kwenye mwili na akaendelea kunifanyia hivyo vitendo. Alivyomaliza tu kaniambia hivi, chukua nguo zako. Mimi nikavaa nguo chapuchapu. Akaniambia hivi nikusindikize, nikamwambia mm. Nilivyotoka nje nikamkuta yule mkaka yule aliyokaa pale nje amekaa pale pale. Nilipomkuta yule mkaka pale kakaa pale nje, mimi nikawa natoka nje. Yule mkaka akaniambia ishia zako, mimi nikakimbia. Ndo nikakutana na huyo mbaba. Huyo mbaba akaniambia unalia nini? Nikamwambia hivi nimebakwa. Akasema hivi, mtende mtu aliyekufanyia hivyo vitendo atajua. Ndo nikawa nimeenda hivyo, ndo nikakutana na wamama. Wamama ndo nikaanza kuwahadisia. Ndo yule pale akaniambia hivi, twende hapo serikali. Ndo tukaenda serikali hapa ya Arusha, tukaenda na kule. Ndo tukaenda hapo na nile hospitali. Ndo nikapimwa, nikaambiwa niende nikakojoa, ndo nikapimwa, nikachomwa na sindano. Ndo tukaenda nyumbani. Tukapanda bajaji, maki ile saa baadaye tujapanda bajaji. Yule make na Salha akamwambia hivi, Salha, usiende ukamtangazie mwenzako shule atajisikia vibaya. Nikamwambia hivi, make Salha nimeshamwambia asiende kumtangazia. Akasema haya. Make Salha wakaishia, sisi ndo tukaenda hospitalini na sisi tukapanda, dada zangu wakaja wote waliotoka huko hospitalini, ndo tukananili tukapanda bajaji tukaenda nyumbani.
Nimeitwa wito na mwenyekiti wa mtaa huu kwa ajili wanasema mbona mzembe sifuatilii swala la mtoto. Tumefikia kwamba ilikuwa swala liko polisi, kuna makaratasi yanayofuatiliwa na mama hapa, balozi alihangaika mwanzo mwisho wa mtaa huu. Tukio mimi nilikuwa kwenye msiba. Kuja kwenye msiba nikatoka, niliporudi nyumbani nakaa niingie ndani, maana nilikuwa nimechoka sana kutoka kwenye msiba. Mtoto mdogo ndo akaja akasema, Bibi Zuhura, kuna watu wanakutafuta wamejaa pale, mjukuu wako amebakwa. Nikatoka sasa mjukuu wangu amebakwa, nikapiga kelele pale wangi mpaka sehemu ya tukio. Sehemu ya tukio nikakuta mbona mtoto mjukuu wangu hayupo? Nikaambiwa kashapelekwa hospitali Mount Meru. Nikaambiwa kapelekwa Mount Meru, nikamwambia sawa. Akanipakiza kwenye gari kidogo, mdogo wangu naye akaja. Akawa maana nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa kwenye msiba afu usikie tukio kama hilo. Basi nikapelekwa mpaka tukaivyoenda hospitali tukufikia Mount Meru. Kidogo akasema kwamba iko Kaloleni. Kwenda Kaloleni tukamkuta hapo anaangalia na utaratibu mama hapa na kiongozi mwingine kule, kwa kweli wamenisaidia. Kufika pale kwa wale dada walikuwepo, wale dada wa huyo kijana aliyofanya tukio kwa huyu mtoto.
Wakashiriki shiriki pale wakasaidia. Mimi nimekaa tu kwenye benchi pale, walivyomaliza tukaambiwa tukachukue majibu huku tukapeleka huku. Tukamaliza ile swala tukarudi nyumbani, kama amepewa na dawa za ukimwi. Mimi nikaushtuka. Nikasema Mungu wangu, maana mtoto kapata ukimwi. Wakasema hapana, ni ule mchubuko ili kuzuia asije akapata maradhi. Kaambia sawa, tukarudi nyumbani. Kesho mama akanipigia simu kujulia hali ya mtoto. Haya, kesho yake tukarudi tena kwenye msiba, maana ilikuwa siku ya wajazika. Kwenda kwenye msiba nikasikia huku nyuma wakawa wamefuata wale watu kuja kumwangalia mtoto, wale waliofanya tukio, dada zake. Nikapigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwenye msiba na siji sasa hivi. Tumekuja kumwangalia binti. Nikamwambia mmeelekezwa na nani nyumbani? Tuko na dada wa huku mtaani kwenu, katibu wa wazazi. Nakuja kuangalia mtoto. Nikamwambia sawa. Nilivyorudi mimi nikachukua simu nilikuwa namba zao. Nikamwambia kama mlifika nyumbani mlikuwa mnatakaje? Watu wanataka tuje nyumbani tukae kikao. Nikamwambia kama kikao mnataka tukae, naomba tukae na wale viongozi waliomsaidia mtoto wawepo. Maana kuna maneno mimi nimeyasikia, nasikia mnaambiwa na watu kwamba mnanisaidia, mnanipa sukari, mnanipa ongo. Msinichafue kiasi cha namna hiyo. Wakasema hata sisi tunafuatwa huku nyumbani, tunaambiwa tunakuonga. Nikamwambia na majirani zangu hapa, hata maji ya kunywa mkileta mimi siwezi kupokea. Shida zangu napambana nazo mwenyewe. Basi akaisha kwa siku ya leo, nikaandikiwa barua jana, imeletwa na huyu kaka hapa. Nikamwambia sawa nitakuja, lakini nilipopigiwa simu nikamwambia kidogo namngojea mkwe wangu anakuja kidogo tu. Na huyo mkwe wangu anayekuja ni kuniletea riziki mimi kutokana na watoto hao, ambaye ni baba yao ya kambo, au sio baba yao alioazaa. Basi mimi ni bibi.
Wewe ni bibi yake. Barua ilikuwa inasema nini?
Barua mimi kwa kweli macho yangu siwezi, kwa uongo siwezi kusoma. Siwezi kuongea uongo, siwezi kusoma barua. Sijaisoma.
Sasa kama ulikuwa hujui ilikuwa imeandikwa nini,
Imeandikwa tu kufika hapa muda wa saa 2 ndio nilisomwa na mtu. Kwa hiyo siwezi kuongea uongo.
kufika kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kuambiwa mama, mbona hutaki changamoto na mtoto na watu tumekusaidia sana huu mtaa na tumeenda kushuhudia mpaka sehemu ya tukio. Kwa nini unakaa kimya? Tutakufikiriaje katika jamii? Tutakufikiria unakula ongo ili uzemishe kesi ujue kwamba ni mbaya. Tena alikuwa ananifokea na kunikanya sana.
Sasa nyinyi
Najua unahitaji mwonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.